Kipi nilichowatendea mpaka uhai wanataka chukua eh. Sijui ni kipi nilichowatendea oh, mpaka uhai wanataka nitoa eh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu oh, eh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu eh. Ah. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu.
Mama, hivi kwa nini tarehe waliopanga 40 haidondokei Jumamosi wala Jumapili? Maana nilivyoangalia kwenye kalenda 40 inakuwa siku ya Ijumaa.
Mwanangu, hata mimi sijui kwa nini walipanga tarehe hiyo.
Maiti yangu! Maiti yangu!
Mama! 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 Mama!
Ewe kijana, ghuludi dunia ya Allah, dunia si yako, wataka kujua ya Allah, yale mambo yetu, yale mambo yetu.
Shehe, salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Kwema?
Samahani shehe, naomba tuende nyumbani, yale mama sio nzuri.
Basi twende, twende haraka.
Wamechukua uhai wangu oh, eh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mama amepatwa na nini?
Mama tulimuona.
Kitu gani unatazama?
Nimemwona kaka Kange.
Kange? Wapi?
Nimemuona ameingia ndani.
Sidhani kama inawezekana, japokuwa nafsi uishi, lakini
Ostaz, inawezekana, maana sisi wote tulimwona kaka Kange, na ndio hali iliyopelekea mpaka mama kuwa katika hali hiyo, maana alipata mshtuko na pia alisema anataka maiti yake.
Astaghfirullah. Kweli? Basi sawa, nitajua nafanyaje, lakini kwa sasa hivi naombeni wote mtulie na tutazame hali ya mama. Sawa? Sawa sawa.
Kwa sisi upande wetu tushamaliza kila kitu. Mimi nadhani kilichobakia ni kazi yako tu.
Nitambua leo kwamba ni siku ya saba. Ili kazi ikamilike, ni lazima apatikane mwenzio.
Lakini kwa Kwani hakuna kitu chochote ambacho tunaweza tukakifanya?
Kwa sasa hakuna kitu chochote ambacho kitachofanyika hapa. Ili kazi ikamilike, ni lazima apatikane mwenzio.
Sawa, mimi nimekuelewa. Naomba ruksa yako niende.
Sawa, unaweza ukaenda.
Sijui ni kipi nilichowatendea, oh, mpaka uhai wanataka nitoa, eh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, oh, eh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, eh. Ah. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu.
Kwa sasa hivi natakiwa mama apate muda wa kupumzika. Nina imani ile dua ambayo niliyoifanya Mwenyezi Mungu ataleta hidayati yake. Sawa eh? Lakini pia kuna maji ambayo nimeyasomea yale, mwe mnampatia kwa ajili ya kunywa.
Sawa,
Alafu jioni nitawapigia simu.
tunashukuru. Tutafanya kama ulivyotuagiza ustazi.
Basi inshallah nashukuru. Na kwa sasa hivi nafikiri niwaache.
Sawa, karibu sana.
Sawa.
Asante.
Mungu akubariki.
Allahumma amin. Inshallah.
Nataka nitoke kidogo niende kwa Somoe. Maana Somoe amenipigia simu. Kwa hiyo baki hapa muangalie mama. Alafu narudi sasa hivi.
Sawa dada, jitahidi maana si unaona hali ya mama.
Usijali, sasa hivi narudi.
Ulikuwa wapi muda wote Zawadi?
Njunga, na imani kuna tatizo.
Tatizo gani?
Yaani huwezi amini, nimemuona Kange kwa macho yangu. Tena akisema anataka maiti yake. Yaani nimechanganyikiwa.
Zawadi, mimi nimetoka kwa Zomoka muda si mrefu na amenihakikishia kuwa maiti iko ndani. Iweje unaniambia vitu kama hivi?
Njunga, kumbuka tumedhulumu nafsi ya mtu na siku zote nafsi inaishi.
Sikia, inabidi twende kwa Zomoka.
Sawa.
Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, oh, eh.
Kweli nashindwa kuelewa mwanangu,
Wamechukua roho yangu.
maana unaona kama ni uchulo. Sijawahi kuona wala kusikia kwa kilichotutokea.
Ni kweli mama yangu, maana kwa kilichotokea mi huwa naonaga tu kwenye TV, lakini mama, lipo jambo. Maana kwa nini kaka Kange atokee alafu aongee kauli ile tena kwa hasira sana?
Inawezekana, japo sina uhakika sana, maana hata kifo chake kilikuwa cha ghafla. Lakini kama wameamua kuidhulumu nafsi ya mwanangu, Mungu atawahukumu.
Ni kweli Mungu yupo nasi.
Zawadi yupo wapi?
Ameniambia anaenda kwa Somoe, anarudi sasa hivi.
Oh,
Sheikh Suleimani alileta mzigo wangu hapa.
Alileta, nimeuhifadhi ndani.
Sawa. Nilijua tu lazima alete. Namwamini sana.
Kumbe.
Lakini leo acha. Kuna jambo la ajabu limetokea na sio mara kwa mara kutokea.
Jambo gani tena hilo mume wangu?
Ajabu limuujiza. Yaani Waarabu wanapenda sana kutumia hilo neno. Nafsi ya Kange inaishi.
Marehemu Kange?
Nafsi yake inaishi. Na ndio sababu iliyopelekea mama yake kuwa katika hali ya tofauti, kwa sababu yeye pamoja na wanaye walimuona.
Makubwa.
Inatokea ikiwa kama huyo mtu amedhulumiwa na mtu mwingine, yaani amekatishwa maisha yake, huwa inatokea hivyo. Kwa hiyo nafsi inadai.
Ulimutwa kumbala, ulimutwa kumbala, ulimutwa kumbala, ulimutwa kumbala, ulimutwa kumbala, ulimutwa kumbala. Ah. Karibuni.
Asante, asante.
Sura zenu zinaonyesha zina matatizo makubwa sana.
Ni kweli kuna tatizo kubwa sana.
Nafsi ya Kange inaisha. Ndio.
Ndio, hata mimi nimemwona na akisema
Nahitaji maiti yangu. Mwambie kila kitu, lakini hakumtimiza. Alafu kwamba jueni kwamba hii kazi ni kubwa sana, tena sana. Ila nataka niwaambie kitu kimoja tu kwamba kesho asubuhi nahitaji muda. Sawa?
Sawa. Sikia, kupanda mchongoma, kushuka ndio ngoma. Ili sasa lishatufika, yaani limefika hapa.
Nimekuelewa sana Njonga, maana kosa moja aliachi mke. Niko tayari kufanya lolote, maana nikigundulika nyumbani itakuwa shida sana.
Na ndio maana nakupenda mchumba wangu, yaani ninachokupendea ni iko tu. Sasa sikiliza, kilichobaki tusikilize tu, hiyo kesho asubuhi atatuambia nini eh? Hiyo itakuwa imeisha, itakuwa imeisha. Sisi tuwe tayari kutekeleza kwa wakati.
Sawa, maana siko tayari kuzalilika.
Si unajua mchumba wako nina maakili, nina maakili mingi. Kwa kawaida basi twende ndani.
Watendea mpaka uhai wanataka chukua, sijui ni kipi nilichowatendea, oh, mpaka uhai wanataka nitoa.
Mbala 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 mbala.
Walandola ndege lyandukulindenda ngandoya walando ndenga linga lenda ndikulinga ndendoya. Aya. Wabanango singalula, wabanango singalula. Wandugali gaya. Aya.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Karibu sana.
Asante. Vipi, kuna kitu chochote umeota? Niambie.
Nimemwota kaka Kangi. Kama sijaelewa hivi.
Hata mimi ndio hilo hilo lililonileta hapa. Kuna vitu vingi sana nimeviona. Tena kuna vitu vikubwa sana juu ya hili jambo. Hivi mama yupo wapi?
Yuko ndani amelala.
Sawa. Wache mama aendelee kupumzika. Ila mimi pamoja na nyinyi kuna kitu kikubwa nataka tukifanye. Sawa?
Sawa.
Sasa acha mimi nikuache. Tutaonana wakati mwingine.
Sawa.
Haya, sawa. Inshallah.
Haya, karibu.
Haya.
Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, oh, eh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu.
Najua kwamba mmekosea sana. Hii kazi kama tunaianza tena upya.
Zomoka, kwa nini unasema hivi? Maana hakuna mtu yoyote anaweza kututoa katika janga hili kama sio wewe.
Somoka, wewe ndo mkubwa katika hili. Yaani akili zetu zimeshindwa kabisa kutafsiri ukubwa wa jambo hili. Tunaomba msaada wako sana.
Tatizo kubwa limeanzia kwako wewe Zawadi. Nilishakwambia kila kitu. Nadhani mmenielewa sasa. Niliwatuma kaniletee maji ya maiti, lakini yale maji ya maiti hamkuleta. Matokeo yake mmeleta ni uchafu kabisa.
Nisamehe sana Zomoka, nimeshindwa kabisa kuchukua yale maji. Nadhani naomba msaada wako.
Haina shida, hii kazi ni ngumu, na kama ni ngumu, naomba mnipe muda nifanye mambo yangu, Kisha nitawapigia simu. Si tumeelewana?
Mariam.
Ne.
Vipi?
Poa, mzima?
Mzima. Dadako yupo?
Mbona hayupo? Si unamjua kudhurura yule.
Ah, kweli. Mariam, natamani sana kuja kwenu, lakini kinachonishinda nikimkumbuka Kange. Naumia sana
Najua Tony, lakini yote ni ya Mungu. Si unajua kazi ya Mungu haina makosa.
kweli.
Nataka maiti yangu.
Tony.
Nataka maiti yangu. Nataka maiti yangu. Nataka maiti yangu.
Tony. Tony.
Umezingua sana Zawadi. Ni vitu gani umevitenda? Eh? Wakati tulishaambiwa kila kitu. Zomoka alitueleza kila kitu, 1 2 3. Eh?
Sawa Njunga, naelewa. Nimeshindwa kabisa kufanya kazi vizuri. Lakini hujui tu kulikuwa kuna ugumu mkubwa sana.
Vipi?
Mama mwenzangu, si nimekutana na Tony hapo barabarani. Basi tumesema tunaongea, maana muona mwenzangu katoa macho, anaogopa.
Sana kimbia nini?
Dakika mbili kakimbia mbio.
Ugumu? Ugumu gani Zawadi? Ulishindwa kuniambia? Eh? Mimi na wewe ni wamoja Zawadi. Ungeniambia tu. Mimi ni nani kwako? Au kufikiria hivyo kuona kwamba tutaenda kuharibikiwa?
Tusilaumiane. Tusubiri majibu kutoka kwa Zomoka.
Nimetumia akili sana nyingi. Ah. Sawa. Tutasubiri majibu. Lakini mimi siko tayari kuharibikiwa. Siko tayari kuharibikiwa. Siko tayari.
Yaani hata sijamuelewa. Unajua kuogopa mama? Hey.
Sasa mwanangu, ili ishakuwa jambo. Mimi naona ngoja tumpigie simu ustazi. Yeye atatuambia kila kitu.
Eti. Bora tufanye hivyo.
Eh. Yani
Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, wamedhulumu nafsi yangu. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, wamedhulumu nafsi yangu.
Mimi nimepigiwa simu na Mama Mariamu. Kwa hiyo cha kufanya vitu vingine vyote tutawasiliana kwenye simu, sawa?
Sawa, mimi ndo naandaandaa hapa.
Ah, inshallah. Ila muhimu kabisa basi, inshallah usisahau kuswali, sawa? Haya, inshallah.
Njunga, kiukweli nimeshakata tamaa. Nimemuoa kakaangu ili nipate mali, Lakini cha ajabu nimesha kutoka na mauzauza na bado hata hizo mali zenyewe sijazipata. Na haya yote yameletwa kwa sababu yangu. Yaani tamaa zangu mimi ndo zinaniua leo, zinaniponza. Nisielewi, najuta kwa nini nilifanya hivi mimi. Kwa nini?
Zawadi, Zawadi, hebu jaribu kuwa na moyo wa subira. Alafu wewe mwenyewe ulizungumza Zawadi, eh? Ulisema kwamba kosa moja aliachi mke. Sasa kwa nini unakata tamaa?
Siwezi. Nimefikia mwisho, najuta. Tamaa yangu imeniponza mimi, tamaa tu lakini.
Ya Zawadi, kikweli mimi nakupenda sana. Na niko tayari kufanya chochote kile. Tuwe na moyo, tuwe na ujasiri.
Nimechoka. Nimechoka naogopa.
Usilie, usilie. Tutafanikiwa tu.
Mama, si umemwona mwanao? Yaani mpaka sasa hivi hajarudi.
Wewe yule matembezi yake. Acha tu. Sasa muelewagi kwanza.
Pole sana.
Asante, naona kamba zimekuwa fupi sana. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam, karibu.
Asante.
Shehe, mimi nimekuita hapa maana lile jambo lishakuwa tatizo na wala sijui nalifanyaje.
Hili jambo limekuwa kubwa sana, na kwa mtazamo wangu naona linaingiliana na mambo ya kishirikina bila shaka.
Kweli hata mimi naamini, maana kwa nini nafsi ya kaka Kange itokee tena, sio mara moja?
Haujakosea, lazima tufanye kufuru, namaanisha na sisi lazima tufanye shirki, tena kuna vitu lazima tuvipate.
Shirki? Shiriki gani?
Lazima tupate mchanga wa makaburini na nguo mojawapo ya marehemu mwanao ya juu. Tukivipata hivyo vitu, safari yetu itaanza.
Sawa, mimi niko tayari, japokuwa nina mashaka makubwa sana.
Hakuna sababu ya kuogopa na wala usijali. Mimi pamoja na nyinyi tutakwenda wote makaburini. Haijalishi itakuwa na ugumu kiasi gani, lakini lazima tufanikiwe katika hili jambo. Nimejitolea kuwasaidia.
Nashukuru Shehe, asante sana.
Inshallah.
Halo Njunga. Habari yako? Kesho asubuhi nilikuwa na uhitaji hapa. Ikiwezekana mapema sana. Mida kama saa moja moja hivi. Hapa mambo yote tayari nimeshaweka sawa kabisa. Ikiwezekana muwai. Alafu hakikisha kwamba unafika hapa, unafika na mwenzio. Basi haina taabu. Nawategemea sasa. Haya.
Zawadi, samahani. Leo asubuhi nilikuwa na mdogo wako Mariamu, lakini cha kushangaza kuna jambo la ajabu lilitokea. Niliona nafsi ya Kange, nikahisi hisia zangu, nikahisi ni fikra zangu, lakini cha ajabu zaidi akasema nataka maiti yangu tena kwa nguvu. Hii hali imeniogopesha sana. Hapo nikapatwa na mashaka.
Zawadi, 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 niko serious ninachokwambia, sio makuzi.
Vipi wewe Zawadi? Hebu tulia basi, niangalie, niangalie, niangalie. Shida nini? Niambie basi, mbona sikuelewi?
Nimemuona.
Nani? Nani?
Umeona maiti ya Kange.
Unasema? Wewe unasemaje?
Nimeona maiti ya Kange.
Zawadi. Yaani hili jambo lishakuwa serious. Nisikilize basi, mbona unakaa chini? Yaani sikufichi, hii ishakuwa serious. Kinachohitajika kwa sasa, twende kwa Zomoka. Sasa hivi twende kwa Zomoka. Sikiliza, twende kwa Zomoka sasa hivi. Nyanyuka basi twende. Twende.
Sasa mama, kuhusu ile tatizo lako, hii dawa ndio unapokea na mkono. Hiyo dawa kachemsha, alafu kunywa. Na hii hiyo unachukua ndoo maji ya kuoga ya. Sawa, unatumbukiza. Ukishatumbukiza nenda kaoge kajimwagie. Alafu na hii kwa ajili ya kujifukiza. Hakikisha umechukua kitezo na moto unanyunyuiza. Ukishanyunyuiza alafu kisha jifukize.
Asante sana mganga. Maana yule mwanaume bila kufanya hivi atulii. Nashukuru sana mganga. Asante.
Sijali. Karibuni.
Asante.
Nisubirini ndani.
Ah, sawa.
Sasa mama, tutaonana.
Sawa.
Sawa.
Yaani na nilivyochoka mimi.
Zomoka. Kiukweli hili jambo limekuwa serious sana. Sana. Yaani mpaka vichwa vyetu vinapata moto. Na hatujui tunafanyaje.
Ni lazima vipate moto vichwa vyenu. Kwa maana hili jambo ni kubwa sana. Na pia linahitaji uvumilivu mkubwa sana. Ila ondoeni shaka, ufumbuzi kwamba nimeupata. Nilikuwa nahitaji mniletee mchanga pamoja na kipande cha sanda kwenye kaburi alizozikwa kaka yako wewe Kange.
Sawa. Hivyo vitu vinahitajika mchana au usiku?
Bila kupoteza muda. Hivi vitu havihitajiki jioni wala usiku. Ikiwezekana mchana huu hivyo vitu lazima vipatikane. Ila msirudie makosa kama mliofanya mwanzo. Endapo mtaporudia hayo makosa, kiukweli mimi tena msinihusishe.
Sawa. Tumekuelewa.
Odi. Odi. Wenyewe.
Tunakuja. Twende.
Vipi, kuna usalama?
Usalama hakuna shehe, tatizo ndo limezidi kuwa kubwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya rabbil alamin. والعصر مية قادركم والعصر مية قادركم والعصر مية قادركم. يا الله نصر البراء، يا الله نصر البراء. Ya Allah, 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 ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, aladi gani bini waka, aladi gani bini rasuli, aladi gani bini waka, aladi gani bini rasuli, aladi gani bini waka, aladi gani bini rasuli, aladi gani bini waka, aladi gani bini rasuli. Sabir sabir bihadi. Ya Allah, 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 ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu. Innama amru idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ya Allah, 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 ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Allah. من دارة غلا من دارة غلا من دارة الله لازم من دارة لا يجن من دارة الله يقدم الله يقلقم الله يا الله يا الله يا الله يا الله. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. إذا كنتم ترى إذا كنتم ترى إذا كنتم ترى. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Allah. Innama amru idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kazi ilikuwa kubwa sana na bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Sasa hivi kilichobaki tunatakiwa kwenda makaburini.
Sawa shehe, na mimi nastahili kwenda huko?
Hapana, nitakwenda mimi na Mariamu.
Na mimi shehe?
Ndio. Ndio.
Mama.
Siogope. Sawa. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Imekuwaje kwani? Hayo mambo mimi sio mdhamini. Mdhamini yupo mama Elisi ndio mdhamini. Sasa mimi hayanihusu hayo. Kwa sababu mimi sijui kama ni kwa sio kweli, sio mimi. Subiri kwanza, nitakupigia. Nisubiri kama dakika 5. Karibu mwana.
Asante. Kwema.
Kwema.
Hivi Zawadi yupo hapa?
Zawadi hayupo. Vipi kwani?
Afadhali. Maana nilipotoka nikaona nisifike nyumbani, nifike kwanza kwako. Mama, nimemkuta mwanao Zawadi na mwanaume kilingeni kwa Zomoka.
Zawadi.
Muda huu naongea nimetoka kilingeni na kijana. Zawadi huu unamjua wewe? Unajua nafuata nini?
Hivi mtoto ana matatizo gani huyu lakini?
Mama, ndo nikuulize kwa kuwa huyu ni mwanao. Mama, huwezi amini. Najua nilijua tu nikileta hizi taarifa hutaamini. Ndio hivyo Zawadi mwanao kilingeni mchana huu.
Sasa Zawadi huyu anafuata nini kwa kilingeni jamani?
Hapana mamangu, ila nikuulize wewe.
Hivi Zawadi mimi mbona mwenzenu mtoto huyu kashanishinda mimi? Yaani kila ninapomrekebisha simuelewi kabisa. Anachitafuta atakipata.
Kweli mamangu.
Hapa si ndo mtakuja, atakuja tu.
Asalamu alaykum.
Sijui ni kipi nilichowatendea, mpaka uhai wanataka chukua. Sijui ni kipi nilichowatendea, oh, mpaka uhai wanataka nitoa.
Chunga, naomba unisikilize kwa makini sana. Kutokana na hivi vitimbu vyote vinavyoendelea, hizi shida zote zinazoendelea, nimechoka. Kwa hiyo nimeamua mimi mwenyewe, mimi Zawadi, niende nyumbani nikamwambia ukweli wote. Nitaenda kumwambia mama ukweli kwamba mimi ndo nilihusika kwenye kifo cha kaka Kange, na mambo yote yanayotokea chanzo ni mimi Zawadi.
Hapana Zena. Zawadi, sitaki kusikia. Zawadi, sitaki kusikia hicho kitu. Zawadi, unajua nimetumia akili ngapi kwa ajili ya hiki kitu? Eh? Unajua nimefanya vitu vingapi kwa ajili ya hiki kitu? Sitaki kusikia.
Basi Njunga, inatosha, inatosha sana, inaniuma. Najuta kwa nini nilifanya ujinga kama huu, tena na mtu kama wewe. Najuta kabisa mimi Zawadi. Nisikilize, sasa hivi nikitoa mguu wangu hapa, naenda kuambia familia yangu yote kila kitu kilichotokea, na sitasikiliza la mtu yote.
Zawadi! Zawadi! Sawa. Sawa. Wewe nenda tu. Lakini nitajua nifanyeje? Wewe si unataka mimi nipotee peke yangu? Haina shida. Mimi najikubali. Njunga boy najikubali. Haina shida, wewe nenda tu.
Tulipopambana hapa panatosha, kwa sababu tumepata mchanga huu, lakini bado ile nguo.
Ah, kwa hiyo nikalete.
Nguo ya kange, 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 nguo ya kange.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Zawadi. Vipi?
Nisamehe.
Wewe una nini?
Mariam mama. Mariam nisamehe mimi jamani.
Tatizo nini?
Unamuelewa huyu kweli?
Nisamehe mimi, ni tamaa tu zile, tamaa tu.
Sasa tukusamee nini? Usemi kama nikusamee. Wewe umenikosea nini mimi?
Mama, mimi ndo nilomuua kaka Kange.
Eh?
Mpaka uhai wanataka chukua, sijui ni kipi nilichowatendea, oh, mpaka uhai wanataka jitoa.
Wanangu, nimewaiteni hapa kuhusu swala la ile mirathi ya baba yenu. Tunajua kuwa kesi ilikuwa bado inaendelea kule. Lakini sasa nachoshukuru Mungu tumeshinda. Lakini katika kushinda kwetu tunatakiwa tupeleke hati, zile hati za nyumba, hati ya mashamba. Kwa hiyo tukishapata zile hati tukapeleka kule, basi kila kitu tutakabidhiwa. Lakini mimi katika kukaa kwangu na kufikiri wanangu, nimeona bora hii kazi tumpe kaka yenu Kange.
Sawa, haina shida.
Mama, mbona hata sisi tunaweza tukafuatilia hiyo mirasi ya baba? Kwa nini umkabidhi kaka Kange tu?
Wanangu, kazi ngumu hiyo kufuatilia. Bora huyu mwanamme ataenda kufuatilia na ataleta, tutapeleka mahakamani, kila kitu kitakuwa chetu mikononi, na sio cha yeye tu, wote, sio cha Kange peke yake. Mali yetu tutagawana wote, sisi sote hapa tutapata. Kange, fuatilia mwanangu.
Sawa mama, haina shida, nimekuelewa.
Vipi mama, mbona Zawadi kaondoka?
Achana naye bwana, wewe si unamjua yule? Yaani si yupoje huyu mtoto? Wewe Kange, endelea kufuatilia.
Mama, kazi unayo.
Mwanangu, wewe endelea fuatilia mambo yetu haya, ulete hati tupeleke mahakamani, tupate mali zetu tugawane.
Sawa, nimeelewa vizuri, nitafuatilia na imani mambo yataenda kuwa mazuri.
Sawa.
Karibu sana. Vipi? Mbona kinyonge? Uko sawa wakati na kuona kabisa uso wako unaonyesha.
Unajua pale nyumbani kuna kitu kinaendelea sikielewi. Yaani mama anaonyesha sana kumpendelea kaka Kange. Nakumbuka nilikuambia kuhusu mirasi. Mama amemchagua kaka Kange kufuatilia hiyo mirasi, na wanaonyesha dhahiri kwamba amenitenga. Shwera
Sikia, iko hivi kwamba siku zote sisi wanaume huwaga tunakuwa mbele sana, lazima tupewe kipaumbele kwa kila kitu. Lakini mimi nafikiri kwenye masuala yetu wanasema wanakutenga kwenye mambo hayo ya mirathi, sidhani kwamba inakuwa ni sahihi, kwa sababu labda anataka kwamba afuatilie baadaye wakushirikishe kwenye mawazo.
Sidhani. Unajua inashangaza. Mbona kuna wanawake wengi wanaachiwa mirasi na wanajua kuiendeleza vizuri. Kwa nini wamchague Kange? Au kwa sababu yeye ni mwanaume na mimi ni mwanamke?
Pengine hataki ya kushirikishe kwenye kwenda kufuatilia kwa sasa, lakini mimi nafikiri atakwambia tu, muda ukifika atakwambia. Wewe usiwe na shaka na hilo. Kama ni kweli damu yao, ndugu yao, lazima wakwambie eh? Chochote kitachoendelea kwenye kugawana lazima wakwambie. Hebu ondoa shaka basi.
Alafu mimi sipendi ukija nyumbani uwe mnyonge kama hivyo. Eh? Alafu sikia, mimi sipendi uje hapa bwana uwe mnyonge. Sitaki bwana uwe mnyonge nyonge, tabasamu basi. Afadhali umekuja leo, sijui utapika nini.
Kama kawaida yako ndo unarudi.
Ndio.
Nakuona upo kwenye kazi yako.
Nifanyeje sasa? Nimeona bora nipunguze. Maana wewe mwenzangu kiguna njia.
Alafu Mariam, kuna jambo nataka tuongee.
Nakusikiliza.
Hivi unaona mama alivyofanya ni sahihi? Kumweka kaka Kange kwenye mirathi, kila kitu afuatilie yeye, alafu sisi yani kama hatupo vile.
Mimi naona ni sawa tu. Kwa sababu kaka Kange ndo mtoto wa kiume. Mimi na yote wa kike. Alafu wewe una muda wa kufuatilia. Wewe una muda, mimi sina muda. Kwa mimi naona ni sawa tu kaka Kange anakufuatilia.
Muda upo Mariam. Kumbuka hizi ni mali.
Lakini Zawadi, wewe una wasiwasi gani na kaka Kange? Yule ni kaka yetu, mimi, wewe, kaka Kange, wote baba mmoja mama mmoja. Kwa nini akifuatilia kuna nini? Mimi naona sawa tu, afuatilie tu.
Ipo siku kaka Kange atakugeuka. Mimi nina imani.
Zawadi, yaani wewe leo uko na wasiwasi na kaka Kange? Sio kweli. Kwa ninavyomjua kaka Kange hawezi kufanya hivyo. Atugeuke. Umefika mbali.
Kumbuka yule ni mtoto wa kiume. Ipo siku atakuja kuoa na sisi tutabaki empty. Hatutakuwa na chochote. Hivi uliangalia hilo?
Hiyo sasa ni roho mbaya. Kila mtu agawe cha kwake ili iweje. Mwache kaka Kange afuatilie. Akishafuatilia mali zote zimekaa kwenye mstari, vitu mbona alivyoacha baba vinajulikana. Mbele ya safari huko, haya mama akisema haya tunauza, tutauza, tutapewa hela, kama mtu atapewa haki yake. Sasa sasa uko wapi Zawadi?
Sio roho mbaya Mariam. Mimi niangalia kesho yangu. Yaani hapa tupo na mwanaume, kesho sio mwenzetu yule. Wewe endelea kujifanya kitukuu cha mtume, kila kitu ndio. Uje upigwe tukio. Mimi nipo ndani.
Hiyo sasa roho mbaya. Unashindwa kumwamini ndugu yako.
Yaani muda wote ulipokuja uko kimya tu. Hata kuzungumza uzungumzi, umekaa kimya, yaani nashindwa kukuelewa.
Nisikilize Njunga. Nilivyotoka hapa muda ule, nilienda moja kwa moja nyumbani. Nikaenda kuongea na Mariamu kuhusu ile swala la mali. Lakini cha ajabu, Mariamu amekataa katu katu. Yeye amesema uko upande wa kaka Kange. Sasa hapa naona familia yote ipo upande wake. Nilichokiamua mimi, nahitaji kuua.
Wewe hebu sikiliza. Muda wa masiala, lete masiala. Muda tunaongea vitu vya serious, hebu kuwa serious. Hivi unakisikia unachokitamka au unaongea tu?
Nisikilize Njunga, nakisikia vizuri na nakijua ninachokifanya. Nahitaji pesa, nahitaji zile mali ziwe za kwangu na sio za Kange. Ili nimiliki zile mali, inabidi nimuue Kange. Alafu wewe kama mpenzi wangu ndio utasimamia hili swala lote.
Sawa. Mimi labda cha kusema tu, mimi niko tayari kufanya hicho kitu kama unavyotaka, lakini tafadhali nakuomba endapo tutafanya hichi kitu, isiri iwe wewe na mimi tu wawili, watatu labda huyo mtu ambaye tutamhusisha. Nikisikia kokote pale, nikisikia, nafikiri unajua kichwa changu kilivyo. Sasa inabidi tutumie akili ili mradi tuondoke na ushahidi wowote tusiwepo. Mimi na ndugu yangu. Na ndugu yangu anaitwa Zomoka. Huyo jamaa yeye ni mtaalamu wa tiba asili. Ushaelewa? In short ni mganga. Yaani huyo ndugu yangu anajua kufanya vitu kweli kweli. Yaani ukimwambia kwenye jua alete mvua, yeye analeta. Yuko vizuri. Sio, umenielewa? Tunataka twende. Tukienda pa anaturekebishia kila kitu. Mimi mwenyewe nataka hayo maisha, eh? Lakini chonde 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 chonde, hiki kitu kiwe kweli. Alafu uwe na moyo. Sio, umenielewa?
Najua vizuri, na ndio maana nimefika hapa. Siwezi kwenda kusema sehemu nyingine, hili jambo ni la hatari. Kwa hiyo ni la kwangu na wewe. Inabidi unisaidie sana.
Mimi niko vizuri. Yaani mimi niko vizuri. Kama kweli umekubali sawa. Tutaenda. Kama leo, kesho, baadaye tutaenda. Lakini tutachoambiwa, hebu mimi nakuomba basi kuwa na, kama ulivyoongea hivyo ujasiri, basi kuwa na ujasiri kweli. Sawa?
Mimi nimekuelewa sana Njunga. Ila kinachotakiwa uvumilivu. Uwe makini sana kwa sababu hili jambo ni zito sana.
Zomoka, sisi tuko tayari na kwa sababu tumechoka sana na haya maisha. Kiukweli tumechoka kabisa. Kama unavyojua manoza wengi chombo huenda mrama. Na wewe ndo dereva wetu, hebu tuonyeshe ramani.
Kabla ya ramani, ujasiri niliokuwa nao ni mkubwa sana. Naona tutashinda, kwa maana kwenye mafundi hapakosi wanafunzi.
Sawa. Kinachotakiwa, nahitaji nipate nywele za kichwani na utosi pamoja na kucha za mikononi na za miguuni, pia na pensi ya marehemu pamoja na t-shirt. Hapo nitakuwa nimemaliza kazi.
Sawa, ila
Ila nini sasa? Kinachohitajika ni kufanya kazi. Baada ya hapo,
Ni ipi tena?
ufuo.
Ufuo?
Akishakufa anaoshwa. Akioshwa inatakiwa apatikane maji yake yale aliyoshewa. Hapo ndipo tutapokuwa tumemaliza hiyo kazi.
Nawezaje kuyapata huko?
Zawadi, inabidi uweze. Hakuna vingine.
Sawa.
Kaka, vipi, una tatizo?
Tatizo lipo dadangu, maana niko najaribu kukata kucha hapa, nimeshindwa, mkono unaniuma kweli hapa.
Ah,
Asante.
basi leo nitakukata mimi kucha.
Hebu acha basi yala bwana. Leo hiyo dadangu.
Ndio.
Aya. Kweli dadangu.
Tayari.
Ah, nikushukuru dadangu bwana. Maana leo nitaota. Kwa kunikata kucha.
Haya basi, mimi niko ndani.
Sawa. Haina shida, mimi nipo hapa.
Kazi ya maiti we, aijuaye mganga we, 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 kazi ya maiti we, aijuaye mganga we. Iya. Shika hiki. Shika kisu. Mshike wote mikono miwili. Hapo mtachoma mara tatu. Utachoma mara ya kwanza unachomoa. Utachoma mara ya pili unachomoa. Utachoma mara tatu unachomoa. Kazi maiti we, aijuaye mganga mama we, ondogola malandu we, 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 mama we. Kazi imekwisha. Umeelewa? Kazi nimeshamaliza. Kinachotakiwa kesho asubuhi na kutuma wewe Zawadi, niletee maji ya maiti hapa, sawa? Windongoga we mama ngwe, windongoga we mama we, windongoga we, windongoga we mama we, windongoga we.
Unajua Zawadi, unajua hili jambo wewe ndio unasababisha lifeli au lifaulu, kwa sababu masharti yote tushaambiwa na wewe ndio mfanyaji. Sasa endapo tukaenda kinyume, tutakuja tukafeli. Alafu mimi sipendi kabisa tuishi maisha haya.
Sawa Njunga, nimekuelewa. Maana hakuna kazi rahisi hapo. Kila nilichoambiwa ni kigumu kwangu. Sijui hata nafanyaje.
Sawa, kuna ugumu, lakini hebu tazama hali tunaokaa nayo au tunavyoishi. Wewe unapenda kila siku unakuja tunatazamana. Lazima utumie akili, tumie maarifa.
Basi mimi nimekuelewa.
Sijui ni kipi nilichowatendea mpaka uhai wanataka chukua. Sijui ni kipi nilichowatendea, oh, mpaka uhai wanataka nitoa.
Marehemu mdogo wangu, imekuwaje? Mbona sielewi.
Dada, kaka amekufa ghafla, amefariki usiku wa kuamkia leo. Hata hajaumwa, yani hajaumwa.
Najua tena inaniuma sana. Natamani nimuone mara ya mwisho.
Zawadi, umezidi sana kuzurura eh? Ona sasa, ona kaka ameondoka bila hata kumuona, alafu sasa hivi unatamani ungemuona.
Ndiyo, natamani kumuona, ila kwa dini yetu hairuhusiwi kabisa. Kwani wanamuoshea wapi ili nimuone?
Chumba cha nje. Kwa nini unauliza hivyo? Inaniuma.
Basi nimeuliza tu, maana natamani hata kaburi lake liwe hapa hapa nyumbani.
Wamechukua uhai wangu, oh, wamechukua roho yangu, wamedhulumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu. Ah. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, wamedhulumu nafsi yangu. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, wamedhulumu nafsi yangu. Ah, ah, oh, oh, oh. Ah, ah, oh, oh.
Mkashi wangu bwana, hapa nimekuita sababu wana ndugu bwana, taratibu zote wamezikamilisha kuhusu wazima la ubao, sanda na kila kitu yote wamekamilisha. So kitu ambacho kilichobakia kwetu sisi ni kwa ajili ya kuosha tu mwili wa marehemu na kwenda kuhifadhi.
Ndio maana tulivyoingia mule ndani nadhani umesikia. Kwa hiyo hilo sasa ni jukumu letu. Tunatakiwa tuanze kulifanyia kazi kuanzia sasa.
Basi inshallah kama taratibu zote zipo sawa, naamini kila kitu kitaenda sawa na tutakuwa pamoja mimi na wewe.
Sasa.
Na hilo kukamilisha ni muhimu sana kwa sababu ni katika mambo matatu ambayo yamehusiwa. Kwa muda swala ukitimia, basi watu waswali, na mtu akipata mwanamke mwema aoe mapema, na vile vile mmoja wenu atakapokufa basi awahi kuzikwa.
Sasa. Basi niseme hana shida. Na isitoshe tu muda wetu uliopanga ni ule saa 7 kwenda kuzika kama alivyosema ndugu. Kuzika ni saa 7.
Ndio.
Kwa ndugu wote wanafahamu muda huo. Mimi na imani ile itakuwa nimekwisha.
Bila shaka lazima tukamilishe hivyo. Basi inshallah na Mwenyezi Mungu atujalie tuishi katika huo muda tukamilishe jambo.
Basi inshallah.
Faiya bina albaiti.
Uhai wanataka nitoa, Wamechukua roho yangu, wamedhulumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, Wamechukua roho yangu, wamedhulumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, Ah. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu,
Kange nitamwona anatokea huku mwenzenu, Kange wangu jamani. Anatokea huku Kange. Mimi Kange nitakuwa na wapi mwenzenu jamani, nimeumbuka mwaka huu mimi.
Tumeumbuka wengi dada.
Namuona vipi mimi Kange? Umeamua kunikomoa wewe. Furahia sasa dunia hii. Mwanangu kaondoka, furahia wewe dunia.
Mama, Mariamu.
Jamani Kange mwenzenu. Kange namuona anatokea pale.
Huu sio wakati wake wa kumlaumu sana Zawadi na kumpa majina yote ambayo mmempa.
Mama mwanangu. Nalia na watu baki, kumbe wewe ndio umenifanyia ubaya huu wewe. Alafu wewe nisaidie, unikusamea nini? Narudi hapa Kange.
Wewe mnyama.
Narudi na kweli ndani.
Hilo jambo limeshatokea jamani, hilo jambo limeshatokea.
Kange mwenzenu.
Na kazi ya kuua ni ya Allah.
Namuita baba nani mimi hapa?
Kazi ya kuua ni ya Mungu mama.
Jamani.
Huyu anabaki kuwa mwanao tu. Hata kama msamehe usimsamehe, anabaki kuwa mwanao.
Kange wangu mwenzenu. Kange wangu mwenzenu. Namuona anatokea pale mama kaniletea zawadi.
Zawadi, kumbe ulikuwa unamaanisha
Namuona anatokea huku Kange kaniletea zawadi.
wewe. Kaka, nisamehe mimi jamani.
Haya ndio ulioyataka. Unasema kusamehe kusamehe, si ndio ulioyataka? Mwenzenu.
Basi basi basi, msameheni.
Mama mimi siwezi mwenzenu.
Sawa, kashasema ukweli. Utakapofanya hivyo basi Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa rehema zake inshallah, na moyo wako atausafisha, atauondoa madoa ambayo yameuharibu moyo wako. Shetani amefanya kuwa mtihani kwetu na Mwenyezi Mungu akatutahadharisha.
Kange. Njoo baba. Kange jamani mwanangu mwenzenu. Mwanangu jamani. Moyo wangu unanikimbia vipi?
Mama.
Kange unanikimbia.
Hivi mwanangu, ukatili huo umeupata wapi wewe wa kudiriki kumuua kaka yako kisa mali? We mtoto wewe, Yaani hayo mambo uliyoyatenda hata mimi mkubwa mzima siyawezi. Jamani. Kisa kinachokufanya muue ndugu yako kisa nini? Eh? Wazazi wenu wametafuta mali kwa sababu ya kwenu nyinyi wote. Leo mtangulize mwenzio ili wewe ubaki na mali. Kweli? Yaani hapa alipo kashalaanika. Atumalize tu abaki peke yake. Hapana.
Mimi nimeshasema, nilikwambia ndugu yangu. Huyu mimi sio mwanangu na mimi sio mama yake.
Usiongee hivyo dada, usiongee hivyo.
Kuanzia leo sina haja naye kabisa huyu.
Na hivyo kweli ni mazuri haya. Eh? Hebu muangalie kwanza alivyokuwa kimya. Eh? Hata kusema wazazi wangu nisameeni hakuna. We mtoto.
Siwezi amini Chichi, maana upole alionao dada yangu siamini kama kashiriki kwenye kifo cha kaka Kangi. Yaani alivyokuwa anaongea nilidhani utani.
Zawadi. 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 Zawadi nini? Zawadi. Zawadi. Mama! Mama!
Be!
Njoo. Zawadi. Nini? Mama!
Nani tena?
Zawadi.
Kafanyaje?
Nimekuja namkuta na garagara.
Zawadi. Zawadi mwanangu. Baba amefanya nini?
Sijui mama, nimefika ndo namkuta katika lindo nikaja kuwaita ndani.
Mimi jamani, mimi namkoti mdogo. Mwangalie mwanao mdogo.
Dada. Zawadi mama.
Jamani.
Dada. Dada. Zawadi mama.
Mwanangu mama.
Dada.
Jamani.
Jamani. Zawadi. Ha!
Zawadi mama.
Ha!
Mariam rafiki yangu, hivyo unajua neno nimekosa limeundwa, na ndio maana sisi binadamu tunakosea. Ukweli halisi huwa hujifichi. Mimi nadhani hapo utakuwa umejionea kuhusu upendo wa kweli na umoja. Chukulia kuwa Zawadi kakosea, ila atabaki kuwa ndugu yako.
Kweli, ila tamaa iliyokosa imani ni sawa na mvua inyeshayo bila mawingu. Kiukweli mamangu kajutia sana kizazi chake, na haswa kwa Zawadi.
Ila ni kweli.
Mariam.
Vipi?
Zawadi
amefanyeje?
Twende.
Kuna nini? Mbona mimi sielewi?
Sijui ni kipi nilichowatendea, mpaka uhai wanataka chukua, sijui ni kipi nilichowatendea, oh, mpaka uhai wanataka.
Mama, kuna nini?
Mariam mwanangu, Zawadi hayupo naye.
Sioni kitu sasa, nionyeshe basi na mimi nione.
Babu vipi? Twenzetu bwana. Mimi mbona sioni kitu hapa, hamna kitu ninachokiona mimi. Oya, twenzetu tunachelewa muda au babu? Junga, una akili kweli wewe? Oya babu, twende bana. Mama. Oya, acha ujinga, makuzi gani unaleta? Tuondoke babu. Oya Junga. Pengo hili.
Sijui ni kipi nilichowatendea, oh, mpaka uhai wanataka nitoa,
Poleni sana ndugu yangu katika wakati huu mgumu. Mwenyezi Mungu amezungumza katika kitabu chake kitukufu Qur'ani ya kuwa lazima sisi hatujaribu katika shida, maradhi, njaa na misiba kama hii, ili apate kuona tu nani na nani atasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kinachotakiwa sisi ni kukubali, kwa sababu hii ni njia na kila mtu atapita na kila nafsi itaonja mauti na itahesabiwa hesabu yake siku ya Kiyama. Cha kufanya kwa sasa hivi, kama taarifa bado hawajapata watu wengine waweze kupewa watu taarifa.
Sawa.
Sisi baadhi ya ndugu tushawapigia simu na majirani pia baadhi wanajua. Kwa hiyo cha umuhimu tu ni kuandaa maandalizi haya tukampumzishe.
Basi inshallah kama ni hivyo, nami pia nitakwenda msikitini kutoa taarifa. Alafu baada ya hapo tutasikiliza mrejesho kutoka kwenu. Kwa kesho mazishi ni saa ngapi, taratibu nyingine zitafuata. Najua inauma sana tena pale unapompoteza mtu ambaye unampenda, ila katika wakati huu Mwenyezi Mungu atujalie subira.
Niache. Sasa nikuache vipi? Niache sterling. Wash.
Tonito, unajua hali ya hapa nyumbani imekuwa inanichanganya sana. Maana ilianza kwa kaka Kange, sasa hivi Zawadi. Kiukweli kila nikifikiria sipati majibu. Yaani moyo wangu hauna hata amani ya kuendelea kukaa hapa.
Kweli Zawadi, lakini upasi kulalamika sana. Mwachie Mungu.
Niachie. Niachie.
Oya wewe. Ainuka.
Niachie. Niachie.
Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu. Oh, eh. Wamechukua roho yangu,
Maana ndio mpangaji wa kila kitu.
Sawa, lakini mimi ninachofikiria ni bora tu nimshauri mamangu tuuze hii nyumba, maana kila tunavyoiona hii nyumba machungu yanazidi. Tuuze tu hii nyumba tukaanze maisha sehemu nyingine. Hilo ndo nalofikiria mimi.
Sawa, ila mshauri kwanza.
Lazima nimshirikishe. Haya, tuondoke.
Sawa. Yule mzima sisi mwenyewe. Sio kweli.
Karibu Chichi.
Mariamu, huwezi amini, nimemwona Njunga. Lakini alikuwa ni kama mtu vile aliyepagawa. Cha ajabu zaidi, alikuwa na rafiki yake, huku akimshika na kumkamata kwa nguvu.
Kweli?
Kweli.
Umemwona wapi?
Nimeona pale karibu na ubanda wa Mama Semeni.
Hapo kwa Mama Semeni?
Ndio.
Mimi napajua, twendeni.
Twendeni.
Mimi siwezi kwenda. Siwezi kwenda na wala simuhurumii. Malipo ni hapa hapa duniani. Mungu amewahukumu. Nyie nendeni.
Oh, unyonge Mariamu.
Njunga, sasa vitu gani unafanya hivi ndugu yangu? Eh? Sasa angalia, haya unavalia. Nini hivi? Eh?
Njunga, umekosea sana. Nenda nyumbani kaiambia ukweli familia yangu juu ya yote uliyofanya kwangu.
Yangu. Nini sasa hii? Hebu niambie kama kuna kitu chochote katika maisha yako unanificha. Hebu niambie, niweke wazi mimi ndugu yako. Sasa hii ni tatizo hili. Unanitia kwenye matatizo yani.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Ajabul muujiza. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea mwili wa mwanao umetoweka katika chumba cha kuoshea maiti.
Unasemaje ustazi? Wewe sitaki kukuona hapa uwanjani kwangu tena, utoke kabisa, sitaki nikuone.
Mama, naomba nisikilize alau kidogo tu.
Nakwambia toka, sitaki nikuone kwenye uwanja wangu.
Jamani, naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe jamani. Kiukweli kabisa mimi ndo nimemuua Kange pamoja na Zawadi. Mimi na Zawadi tumeshirikiana. Naomba mnisamehe jamani.
Hivi unajua kama kusababisha kifo cha Zawadi?
Haya yote yamesababishwa na watu wawili, mmoja huyu hapa na mwingine huyu hapa. Mmoja ameamua kunifuata, bado huyu inatakiwa aende naye kuzimu.
Sijui ni kipi nilichowatendea mpaka uhai wanataka chukua. Sijui ni kipi nilichowatendea oh, mpaka uhai wanataka nitoa. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu oh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu ah. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, wamezurumu nafsi yangu. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, wamezurumu nafsi yangu. Ah, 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 oh, oh. Ah, ah, oh, oh.
Maiti imekuwa nyeupe jamani, maiti imekuwa nyeupe.
Nzuri, nimeipenda. Hapa nadhani hapa hata nikienda kumwambia mke wangu ataipenda pia. Kikubwa ni marekebisho tu nadhani, si ndio?
Mimi nashukuru kama umeipenda. Maanake na mimi hapa tumeishi muda mrefu na marehemu mume wangu. Kwa hiyo tunaona tutoke tukabadilishe mazingira kidogo.
Kabisa.
Afadhali kama umeipenda, maana tumetafuta mteja kwa muda mrefu sana hatujampata.
Kikubwa hapa ni nyie tu muandae tu hati za nyumba. Next time nikija tunamaliza kila kitu. Mambo yanakuwa sawa, si ndio hivyo? Basi haina shida.
Sawa.
Haina shida. Nyumba ni nzuri.
Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, wamezulumu nafsi yangu. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu.